Hello guys, I hope you are good. I'm also fine. Niko hapa niwaeleze what happened later. Imagine Shaniz, she is still pleading for my help. Na siwezi mhurumia. Wache ikuwe lesson kwake cause alikuwa amenichosha. Imagine ana shida kuniita, ana shida kuambia Brighton nimtuanishe. But saa hii roho yangu ni ngumu sana. Ni kama ya Farao. Not unless anipatie do zangu, I'm not going to release her. Atajua juu. Just imagine nilienda nikakuja na Bright na Calvo, tukapata bado analia, amesweat, ameoverbleed. Kuingia na Calvo ndani hivi, Calvo alianza tu kucheka. Akijaribu kuimagine vile hiyo situation iko, yeye ashafanya kazi yake, alafu Shaniz analia. Shaniz analia na vile alikuwa na kiburi. Sasa Calvo akamuuliza, "Shaniz, are you the one?" Ni ile kiburi yote ulijifanya unajua. Yeah? Ulikuwa unajiita devil. Utajua jui. Calvo akamwambia, "Nilikuwa nataka kuteach lesson. Yeah? Patia Baddi Malloh pesa yake, nothing else he wants from you." Na huyo msee mwingine mwenye alikuwa naye hapo hivyo kwa kitanda, yani ni kama alikuwa sha faint. Juu alikuwa anajaribu tu anainuka kidogo hivi hivi. Na Shaniz akijaribu, huyu msee akijaribu kuinua kidogo hivi, Shaniz anapiga duru. Anasema, "Oh, sky. Sorry." Mzee, karibu niwahurumie. But nikaona nikiwahurumia nitakuwa nimemake blunder na do zangu hata nipatia. Calvo akanishow, akajaribu kunikumbusha vile huyu dem amenipitisha mambo mingi. Nikapata ile nguvu, nikasema niaje? Siwachanishi until anipatie do zangu. Karibu na yeye kulikuwa na bro wa huyu msee, huyu msee anaitwa Data. Mwenye alikuwa na cheat naye hapo hivyo. Kazi ya msee ilikuwa tu ni kuwapepea pepea hivi, kuwarushia maji. Cause hao wasee walikuwa wamesweat mbaya sana. Alikuwa tu kuwapepea hivi, kuwapepea hivi, kuwarushia maji kidogo mdogo mdogo, at least upate wamekaa kaa. Jua imagine walikuwa wanajiendea choo hapo hivyo, wamejikonjolea hapo hivyo. So ilikuwa kazi ya msee huyo brother wa Data kuwasaidia. And wasee, ningetaka kuambia hivi guys, eh? Bibi ya mtu it's a no go zone. Ukisikia mtu ni bibi ya mtu, please please jitoe. Nenda ukimbizana na wasichana huku nje wenye hawajaoleka. Juu utajiweka kwa hot soup. Juu unajaribu kuimagine kama ni bibi ya mtu, the husband maybe ameinvest kwake sana sana, at the moment amekupata, anything can happen. So guys, mabibi za watu is a no go zone. So, then tukiwa hapo hivyo, Murasta ule mse wa dread akaingia. Obviously unajua wase wa dread, wase wa gym vile huko upenda kuzusha. Akaingia kuuliza ni nini nini mnafanya nini kwa nyumba yangu? Akaleta vurugu. Sasa msee kuniona hivi tu akanishika shingo, alafu akanifinya. Hadi guys you can see. Huh? Hapa hivi nilijiuma juu anipiganisha hivyo. But juu ni san Calvo alikuwa like akanipa ile backup, mse tukamtuliza. Alafu unajua saa huyu mse mrasta hakuwa anajua chenye kinaendelea.
Akaleta vurugu, tukamtuliza, akaambiwa ni aje, hebu angalia huko kwa kitanda, nani ako hapo hivyo. Sasa hii kuangalia hivyo, hata pia yeye alishtuka juu pia yeye alikuwa ashachezwa. Alishtuka ile mbaya. Shanice, I don't know what's wrong with you. I'm not going to change my mind hata kidogo. Wewe endelea kulia, ulie machozi isha. Unaendelea ku overbleed. Huh? And the more unaendelea ku overbleed, anytime unaweza itwa marehemu. All that time umekuwa hapo kwa kitanda. And guys, neighbors walikuwa wamejaa hapo. Just imagine. Hiyo ni aibu gani? Kuna msee wa hapo hivyo neighbor, kumbe ni wa home kwao huko Shago. Alikuwa pia ameshtuka juu alikuwa anajaribu kusema huyu dem alikuwanga msee wa church kabisa. Alikuwa hakuwa na hata church. Ni yule msee yani ungeona akipita hivi useme this is a church girl. So msee haku ana expect kupata Shanice kana anafanya vitu ka hizo. Later wakaita pastor. Wakaita pastor aombe nani? Shanice, lakini nothing happened. Sasa anashinda tu anashinda kusema aje? Baddi Malloh, help me. I'm not going to help you. Nataka kurudia tena, I'm not going to help you at all. Not unless you give back my money. Hata kidogo. Sasa hii roho yangu ni ngumu sana. Ulikuwa unamezoea kunitishia tishia hapo hivyo ukifikiria like nitaingizia. I just want to prove that you are stupid. I need my money back, my 3 motorbikes. Ndio nisikize vizuri. My 3 motorbikes, the cosmetic shop, the 4,000, if not so, the 500,000, the half a million. If not so, I'm not going to change my mind at all, at all. Huyo msee, huyo neighbor wa huko home, Alikuwa anajaribu kusema wazazi wake wakajua, What she has done. Hiyo ndio itakuwa mwisho wake juu wazazi wake they are very tough. They don't entertain nonsense. Na bro, huyo bro, huyo msee mwingine alikuwa na cheat, huyo boy mwenye alikuwa naye hapo hivyo alikuwa anawasaidia. Alikuwa amejaribu kupigia wasee wa home kwao at least awambie chenye kimehappen, but wote walikuwa mteja. So guys, I'm not going to change my mind at all. At all. Calvo my guy, msee namtambua sana. Ameniambia nisi change mind hata kidogo. Hata ndio kwa comment section hapo mmeniambia niaje nisijaribu kumfunguanisha until anipatie do yangu.